Ni kuombe Barikieli mwenyekiti wote na uwaongoze wote bila kuweza kujali itikadi zao za vyama vya siasa. Lakini pia ni kuombe Barikieli, wewe na wajumbe wako, unapofanya kazi usifanye kazi kwa mihemko unayoisikia huko ya vyama na minong'ono ya watu jinsi wanavyofanya. Ni kuombe ufate misingi ya sheria na kanuni. Ukifuata hapo, tafasiri yake kitu ambacho kitakuja kuzaliwa, utawabeba wote, uwe Chadema, uwe ACT, uwe CCM, uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe Muislamu, utajikuta watu wote wa Mererani ni wa kwako mwenyewe. Kwamba eti hao wenye viti waliochaguliwa watafanya kazi na nani? Nikwambie hivi, wana kipindi cha kufanya kazi kwa kipindi cha miaka 5, kama vile Mheshimiwa Mwaijala amefanya kwa kipindi cha miaka 5, kijiti sasa amekipokea Mheshimiwa Barikieli, naye atafanya kazi kwa kipindi cha miaka 5. Haina namna na haiwezi kurudi nyuma tena, na hii ni kusonga mbele kwa ajili ya kusimamia maendeleo yetu ya Mererani. Nikishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kupata safu hii. Imani yangu moja, kwa maana kwamba cheni hii iliyopatikana Barikieli isiishie kwa ujumbe wako tu, uifanye cheni hii ndani ya wananchi wa Mererani na hata vyama vya siasa, tuunganishe sote, tufanye kitu kimoja kwa pamoja, kwa sababu wote lengo letu ni moja. Sikia mabalozi waliokuwepo kipindi kile, mwananchi anakuja kutafuta maisha, kwa maana kwamba aje kuishi Mererani, kwamba mabalozi waliokuwepo walikuwa wanatozeni kodi, wanasema toa kiingilio, na haya tutayajua. Ni kwamba Barikieli hilo lisiwepo tena. Acha wananchi waishi kwa amani. Ni muombe mwenyekiti, kodi zote, tozo zote zinazochukuliwa lazima zitokane na mfumo wa kiserikali. Kweli ndo huo sasa. Mwamba Big Boss wa Mererani ameshapatikana, ni Barikieli. Ndio maana ninamwagiza, na mimi ndiye bosi wake, ninasema hiyo kodi haitakiwi mahali hapa. Naagiza kuanzia leo wale mabalozi wale waliokuwa wanafanya kazi na Mwaijala, kuanzia leo hii ukipiga king'ola chochote bila idhini ya huyu bwana, wewe ni saizi ya huyu bwana, anakuja anakuuliza umepiga king'ola kwa idhini ya nani? Tafasiri yake yeye anakuacha jinsi ulivyo, anapeleka ripoti, inakuja defender kukuchukua ueleze wewe umepiga king'ola kama nani. Kama mtu anaumwa, msaidie kama mwanadamu mwenzako, uwe na amani katika hilo. Lakini kama kuna haja ya kuanza kupiga king'ola ili muitishe mchango, lazima taarifa ifike kwa mheshimiwa mwenyekiti kwanza. Yeye ndo atakayejua na wananchi wake pale wafanye nini kwa ajili ya kumsaidia mwenzetu. Kwa hiyo uwe ni ugonjwa, kiwe ni kifo, wewe balozi ulikuwa unafanya kazi hiyo, ni marufuku. Ni kule huwa kunakuwa na matangazo mengi mengi, mpaka wakina mchungaji wakina mzee Mgula wanashindwa hata kuweza kuhubiri, kusema neno la faraja kwa wafiwa msibani. Mchungaji Mgula, tumewaachieni kazi ya ninyi kuweza kuzika watu kwa sababu ni swala la kiimani. Asimame sijui mjumbe, asimame mwenyekiti, asimame diwani, hivi pale ni siasa. Hiyo biashara haipo tena hiyo. Akisimama mtu huyu mmoja kwa niaba ya serikali inatosha sana. Haya ni maagizo, na yote haya ni kupunguza presha za utoto tulionao Tunduma, utoto ambao tunafikiri kila kitu ni siasa, kila kitu ni siasa, kila kitu ni siasa.
Mererani ni ya kwetu, mji ni wa kwetu. Viongozi tunapatikana kupitia vyama vya siasa, lakini ukishakuwa kiongozi sio mwanasiasa tena.
Yaani sio mwanasiasa tena. Mimi ninapokosea, chama changu hakiwezi kuja kunishauri ofisini kwangu, inatakiwa kiniite ofisini kwao ambako wananchi nyie hampo. Nyie wananchi wa eneo husika mna kila sababu ya kuja ofisini kunionya na kunieleza ni nini tukifanye kwenye mtaa wetu. Mimi sitapenda sana tuwe na ubaguzi, kumdharau mtu kwa sababu ya hali aliyonayo. Niwaombeni sana, wakati wa majungu umeisha. Siasa za makaburini marufuku. Yaani kule makaburini kule wameweka saizi ndoko kuvalia sare eti makaburini, misibani. Waheshimiwa watendaji, mtendaji upo. Wananchi hawa mtaa huu wa Mererani wamesema neno moja, wakasema tuone vyombo vya msibani watavikuta wapi. Wapelekeeni salamu kwamba watuambie vyombo vile walinunua na nani, kama sio wananchi nyie mlinunua vile vyombo. Ila kwa idhini yenu wananchi, mkisema vile vyombo vilikuwa ni vya chama cha siasa, museme nyie, ili na sisi viongozi tulizie kwamba wananchi Mererani hawana vyombo, ila vyama vina vyombo. Lakini kama mtakubaliana na mimi kwamba vyombo vile tumenunua wanamtaa wa Mererani kila balozi, tunaomba mtendaji watuletee vyombo. Tunaanzia hapo. Yaani kwa umoja wetu tuanzie hapo. Hebu tuache siasa. Siasa na shughuli za kijamii haviendani. Siasa hii imesababisha asilimia kubwa ya wanamererani hawajapata umeme. Hii ni siasa. Hii ni siasa. Nina kila sababu ya kujivunia moja upande niliosimama. Mimi kila ofisi nitaingia kupiga kelele kwa ajili ya umeme wa Mererani. Jamani, kuna wakati hata kama ni kipofu utasikia watu wanavyosema, wanasema nini huku. Yaani utasikia tu. Mimi najua tu hawa jamaa zetu kilichokuwa kinawashinda ni muunganiko. Kuunganika na serikali ilikuwa ni shida sana. Naombeni ushirikiano kwa ajili ya maendeleo ya Mererani. Ushirikiano mwema ndio utakaotuletea maendeleo kwenye mtaa wa Mererani. Niwaombe sana. Imefika hatua siasa tuwaachie wanasiasa. Kama sio mwanasiasa achana nayo, itakuponza. Kama unaweza ukawa ni mwanasiasa ukaweka uadui wa kutokuongea na mtu kwa sababu eti siasa, wewe sio mwanasiasa, achana na siasa. Mkiona ninakosea, mkiona sehemu hamjanielewa wazee wangu, niiteni mnionye, nitawasikiliza. Niiteni mnikanye kwamba hii njia umepotea, sio huku. Mtasema na wajumbe, usikute mimi na wajumbe wangu hatujakaa sawa. Namba yangu itapatikana kwa mtendaji hapo muda wote. Utakaponipigia simu nitakuja. Pengine utanikuta hapo hapo ofisini. Hakuna muhuri utakaogongewa na Barikieli nikakuchaji fedha. Haupo. Hiyo kweli. Mihuri itagongwa bure, shughuli zote za kijamii zitafanywa bure. Usiogope. Kukiwa na tatizo, tuonane, tuongee, tujue tunalitatua vipi. Achaneni na habari mnazozisikia huko nje. Mtu yeyote aliyeshindwa lazima ataongea tu. Na hata ishiwa ya kusema, atasema tu. Lakini ndugu zangu wachungaji, hebu tuiteni kama viongozi, mtukalishe chini kwa kutuonya kama watoto wenu, kama vijana wenu. Ukiona ninapotea, nionye. Tuache kubaguana kwa sababu ya vyama. Wakati wa vyama umeisha. Wakati wa vyama umeisha. Safari ya miaka 5 tunayoiendea iwe ya mafanikio kuliko tulikotoka, na inawezekana. Mambo ya maendeleo, la kwanza kabisa tumeanza na umeme, lakini lazima umeme Mererani uenee sehemu zote. Hilo ndo la kwanza na ndo kipaumbele. Kuhusu maji, maji pale ni machache sana, alafu Tunduma imetanuka. Maji kuna vituo vitatu vinavyoongezeka. Kuna kituo kimoja kipo kwa Simfukwe, kuna kituo kingine kinawekwa kwa Mzee Cheyo, Kuna kituo kingine kinakuja kuwekwa njia panda ya kushuka kwa Mwaijala pale pale walipokuwa wanachimba wao. Kwa hiyo hayo tunayafanya, tunayahangaikia.
Samson Nelson Simbeye ni mjumbe wa serikali za mitaa. Ninachokiomba kama mjumbe, naomba kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kusonga mbele, sio kurudi nyuma. Na imani ya kwamba watu viongozi wameongea kwamba inatakiwa tutoe michango ili tujenge madarasa watoto wetu wasome. Tusiwe wagumu wa kutoa michango, kwa sababu watu wengine wanasema kwamba mimi siwezi nikatoa mchango kwa sababu ni chama fulani. Hapana, hatuendi kichama.
Wa serikali ya mtaa. Naitwa Baraka Remson Kasanga. Naombeni ushirikiano wenu pale utakapoona kuna tatizo, basi tunakaa tunalijenga.
Furaha Kaogo ni mjumbe wa serikali, naombeni ushirikiano wenu.
Emi Joseph Pwele. Jamani, mi sina mengi ya kuongea, ila naombeni ushirikiano wenu jamani, kwenye maendeleo yetu haya, kwenye mtaa wetu ni mdogo, na mi nadhani utapanuka tu.
Siasunga. Cha msingi tunataka ushirikiano, tupige kazi, tusonge mbele. Asanteni sana.
Samsoni Kipiki. Mimi nimefurahi kumpokea mwenyekiti wetu vizuri, maana tunajua kwamba kama mwenyekiti tuliyepata ni jembe, atatusaidia.
Nashukuru tu kwa sababu tumechaguliwa kwa amani na uhuru wote. Kwa hiyo sisi sisi cha kwanza kabisa tulikuwa naomba anze kwanza na umeme. Umeme, ikiwezekana na maji.
Josephine Kasebele ni mkazi wa Mererani. Mimi kwa wangu nimefurahi sana kupata mwenyekiti mpya ambaye atakuwa mchapakazi na mtia moyo wananchi. Pili, nimeona sera zake ni nzuri, zimenibariki moyo wangu kwa sababu hajaonyesha uchama, ameonyesha utu wa kutuunganisha wana Mererani pale tulipokuwa tumeachana, na safari ya maendeleo naona yuko vizuri zaidi. Kwangu kabisa cha kwanza nacho ni kuhusu swala la umeme, hatimaye hospitali kwa ajili ya kina mama. Wengine wanaishia kina mama watoto miaka 3 bila kuwabembesha, kwa sababu kupandisha milima hii mpaka serikalini ni mbali. Lakini atakapotusimamia kina mama kutuletea dispensary huku kwetu, inaweza kutusaidia na kutupa hamasa kina mama kuwapeleka watoto dispensary.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.